Nitazisema baadhi ambazo nitakuwa nitazikumbuka kadri Mungu atakavyonisaidia. Huduma ya praise and worship team inakosa pastora, tuseme pastoral ministry, sijui something like that. Yani kuna kitu ambacho kanisa la Kawe linafanya nakipenda sana kwa Apostle Ndegi. Yani wana every member of the praise team amepewa mtu ambaye anamlea, either ni baba au ni mama.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu wamekuwa ordained na wakaombewa na wakapewa watoto. So when you have any problem, any challenge, nikipewa wewe kama mama yangu, I will come to you. Mama, nimepata labda mchumba. Mama, ninaumia. Mama, ninateseka. Mama, I need a job. Can you pray for me? Can you do whatever? So hicho, tunakosa something like that. Na tunakosa malezi hayo, lakini pia tunakosa kufundishwa.
Malezi.
Ni
Do you think tunakosa au tuna ile kwa sababu mimi naimba praise team, nakaa hapa mbele, naona kama tayari
Hatutafuti kufundishwa, Tayari ninajua kila kitu, yani tayari
nani anilee sasa, mimi si ndo tayari, mimi minister tayari.
Hiyo inakuja, sijui nisemeje sasa. Unajua kuna kama pasta anafundishwa kila kitu akiwa madhabahuni, unaelewa eh? Kwa mfano mimi nimesomea theology. Nilisoma, ni graduate mwaka jana, sasa hivi ninasoma tena.
Okay.
Yes.
Ulisoma level gani?
It was diploma in biblical studies.
Okay.
Yes.
Okay.
Hapa hapa Bongo?
Hapana. Chuo kipo Marekani.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unataka kusoma ili okay, sijui tuanze tumalize kwanza.
Tutafika huko.
Okay, sawa, tumalize kwanza praise alafu tuta
Tuende taratibu, turudi kwenye praise,
Kwa hiyo sisi waimbaji wa worship na pastor ni kitu kimoja, isipokuwa mmoja anaimba, mwingine anaongea. Kwa hiyo wale wanavyofundishwa kuhusu uongozi, wanavyofundishwa kuhusu saikolojia, namna ya kuhandle watu, spirituality, kumjua Mungu. Yani unajua kuna ile scriptures nini pamoja na spiritual. Yani wanafundishwa vitu vingi, namna ya kuweza kuhandle pressure na nini, wao wanafundishwa. Lakini when it comes to us, no one tells us. Hamna mtu anatuambia. Kwa hiyo what comes, tunakuja kupata tunakumbana na pressure. Why? Tunafundishwa kutoa sana, hatufundishwi kuingiza. Tunafundishwa kutoa lakini hatufundishwi kula. Kwa hiyo sisi hatuambiwi kwamba, yani utakachoambiwa tu someni neno, muwe na maisha ya kuomba.
Hamuombi nyie.
Hamuombi nyie, hampo kiroho, mpo kimwili. Lakini they wana forget kwamba mimi na sisi na wao tunafanya Tunafanya kitu kimoja.
Tunafanya kitu kimoja.
Kwa hiyo namna ambavyo wao wanashiba, namna ambavyo wao wanaweza kuingiza, kwa sababu you cannot pour from an empty cup.
Yeah, ni kweli.
Namna ambavyo wao wanajaza vikombe vyao ndio namna ambavyo wanatakiwa kutufundisha sisi kujaza vikombe vyetu.
So wewe kwenda kusoma theology, is it because uliona hiyo gap au it's more of kuna ministry kubwa ambayo Mungu amekupa unaiona mbele yako?
Yani apart from ministry hiyo ambayo Mungu ameweka ndani yangu, that's the reason. Lakini pia mimi tu ninampenda Mungu, napenda kumjua Mungu. I've been reading the Bible since I was young. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninakipenda, yani ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo mbali na watu wote kuniona nje nikiwa ninahubiri au nikiwa ninafundisha, mimi mwenyewe tu hata kama nisingekuja kuwa na huduma au nini, yani kuna tu kitu ndani yangu kinataka kumjua Mungu. Yes.
Okay.
Based on your swala la kusoma theology, I think most of watu wanasoma theology baadaye maishani kwao, sio akiwa bado kijana kijana, yani anaenda kusoma
Na wengine mpaka apigwe na wito na nini.
mpaka apigwe, mpaka apigwe na
Ndo aende akasome theology, yeah.
So I think my is it my question ama natamani kuelewa ni kwamba what inspired you kusoma theology, lakini pia what have you learned ambacho you think kuna namna we are doing sisi kama vijana, kama tukijifunza hicho kitu tutakuwa much better, yani kuna kitu ambacho tuta gain more zaidi ya ambavyo tunakichukulia, yani tunaona kama vile, unajua mimi kwangu mimi kusoma theology naona kama vile I don't think that's for me, yani naona kama ni ya watu fulani hivi, wa level fulani hivi, yeah.
Uchungaji fulani hivi.
So
What inspires me?
What inspires you, number one. Lakini I think that you've already answered. What I want to understand ni kwamba nini ambacho umejifunza wewe ambacho unaona kijana mwingine anapaswa kukifahamu based on
I've come to realize kwamba in this life we have got no time. That is number one. Hatuna muda. Hatuna muda. That is the most valuable thing. Na everyone has the purpose. Going to theology haimaanishi kwamba unatakiwa kuwa pastor. Kwa sababu kwa sisi wa Kristo, maisha ya kumapply Kristo, it's everywhere. You apply Kristo, unamapply Kristo ukiwa kazini, ukiwa mwalimu, unamapply Kristo ukiwa nurse, unamapply Kristo ukiwa daktari, unamapply Kristo ukiwa anywhere, you apply Christ. Kwa hiyo going to theology doesn't mean kama watu ambavyo labda wanaweza wakafikiria kwamba unataka kuwa mchungaji. Like there is a day nilikuwa nimetoka sehemu, like it's the last week. My friend alikuwa anafanyiwa engagement. Ilikuwa that's the Sunday. Akasema Devotha ni mmoja kati ya members kwenye ile ministry ninayoifanya inaitwa Not Ashamed. Akasema ninaomba uwe mtumishi kwenye ile ibada yangu. Kwa akawaambia na kwao. So that means ndo nilikuwa nasimama kufungua kwa maombi, ndo nilishika pete nikaziombea, ndo nikawaombea na wao, ndo nilikuwa naombea kila kitu, chakula, sijui everything. I was doing that.
Wow.
After finishing that nikawa nimepata lift kwenye gari moja. Dada mmoja akasema hivi, wewe dada ni wa wapi? Nikamwambia Mbeya, Mnyakyusa. Unaonyesha yani Wanyakyusa wote mnapendaga sana kuwa Wanyakyusa. Sijui, I mean kuwa wachungaji. Sijui ni kwa nini hampendi kuchagua kazi nyingine. Nilimgeukia nikamwambia wewe unapenda kuwa mchungaji? Akaniambia hapana. Nikamwambia kwa nini uniulize mimi kama napenda kuwa mchungaji? Namna ambavyo alielezea ni kama vile you have got nothing to do.
You have nothing to do. I understand.
Kwa hiyo doing whatever you're doing ni kama vile unafanya kwa sababu unataka, ndio, sio tu umelelewa, ndio option ya mwisho ya maisha iliyobakia hiyo.
Ndio ulivyolelewa labda, au
So namna ambavyo aliongea ilikuwa ni amemaanisha kwamba nimekosa kabisa maisha. That is the Ndio nimekimbilia.
Ndio nakimbilia kwenye uchungaji.
Nikamuuliza, dada wewe umesoma mpaka wapi? Akasema mimi nilisomaga mpaka form 4. Nikasema mimi nina degree na sasa hivi nakaribia kuchukua masters. Yes. Nikamwambia nachukua masters. So I'm not doing this kwa sababu I don't have option. Bado mimi ni binti. So I can do anything. Nina energy ya kufanya biashara, nina energy ya kufanya kazi, and in fact ninafanya biashara. Lakini huku nikamwambia kama ambavyo wewe umekimbia, nikamwambia hata mimi sina option ya kufanya wewe unachokifanya, ila hii ndio option yangu ya maisha.
Ndio option yako. Nice, nice.
So tukibaki kwenye ministry yako ya uimbaji, moja kati ya nyimbo ambazo umezifanya, Mungu Pekee, ni nyimbo ambayo umeandikiwa na producer wako. Nyimbo ambayo unachukuliaje swala kuandikiwa nyimbo wewe binafsi, how do you take it?
Positive.
Positive.
Yes.
Why do you think watu wengine wanaonaga kama nikiandikiwa nyimbo sitaki kusema, Devotha kaniandikia nyimbo, yani hivyo? Kwa nini unaonaga watu wanakuwa kama hawako comfortable na hilo swala?
Okay. Ngoja niulize swali moja. Umewahi kusikiliza sermon, yani sermon mtumishi akihubiri? Alafu ukapenda message ambayo ameifanya. Alafu ni kitu ambacho kilikuwepo ndani yako, unatamani hichi kitu natamani ningewafikishia kijana. Unaweza ukasema kuna kitu natamani kuambia kijana lakini I don't know. Alafu ukaja ukakutana na sermon fulani, ukaisikiliza, alafu ukasema God thank you for this message.
How,
I'm taking it as it is, ninaenda kuwapa watu. Ndio kama hata kwenye uimbaji. Yaani kwamba unaweza mtu kabisa akakuandikia na yeye, kwa sababu kwenye karama na vipawa viko vingi, hata kama sio vyote vimeandikwa kwenye Biblia. Sasa hivi tunaweza tukavielezea kwa ukubwa zaidi kwa sababu ya teknolojia na nini. Zamani ya maneno yalikuwa ni machache kwa sababu watu walikuwa wana vitu lakini namna ya kuvitranslate kwenye Biblia ilikuwa ni kwa udogo. Watu walikuwa hawajui mambo mengi. Sayansi imetusaidia kujua vitu vingi. Kwa hiyo kuna watu ambao wana talenti za kuandika lakini hawawezi kuimba. Yes. Kwa hiyo hata ikitokea amekupa, that's okay. Yes, that's very okay.
Kama nina nyimbo zangu tu nimekaa sijui ni mpe nani.
Na kuna wengine wana sauti.
Tamwambia Devotha.
Naomba unipe mimi timu.
Na kuna wengine wana sauti hawawezi kutunga.
Ngoja nirudi magotini, Bwana niongoze.
Na wengine wana sauti na hawawezi kutunga.
Hawawezi kutunga kabisa, lakini ana sauti nzuri kabisa, kwa sababu kutunga nyimbo za, yani kuimba nyimbo za Injili, what I've realized ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. I remember zamani nilikuwaga natamani kutunga, siwezi. Yani siwezi. I had to pray. Kuna mtumishi mmoja akaniambia Mungu amekupaka sana mafuta. Akasema ila there is a time ambapo Mungu atakusaidia. Endelea kuomba sana na kusoma neno, atakusaidia, utaanza kutunga nyimbo. So baada ya kuchukua hiyo hatua kweli kwa imani, that's when I started. And I knew it came from that man of God. Kama asingeniambia, yamkini nisingejuaga.
Hapo hapo.
Devotha umeanza ministry muda mrefu. Na kama nimesema hapo tushaifanya wote kufanya backup huko zamani miaka 2000 na ngapi sijui kwa 16 sijui 17.
Nyuma zaidi.
Nyuma zaidi.
I think maybe.
Yeah, yani umefanya mziki muda mrefu. Ushaifika kwenye wakati ukahisi kama umechelewa hivi?
Yes.
Nini ilifikiaje hiyo situation ukaona kama nimechelewa, alafu nini ulifanya kwamba isikubebe ukaamua kuacha?
Yani sio tu kwamba unahisi umechelewa, mpaka hata ukilala the vision that you see, you see yourself behind the time. Hivyo hivyo cause ilikuwa zinajirudia, lakini I was not getting help. Unajua sometimes you need somebody. Nabii Samuel alimhitaji Eli kwa ajili ya kumsaidia kuitafsiri sauti ya Mungu. So hapakuwa na mtu anayeweza kuniambia ninachokiona ni nini. Kwa nini ninaona vile nilivyokuwa nikiona. So all the time I could see myself having the vision ya kuwa I'm late, very late, alafu ninaumia sana. Chanzo cha kwa nini niliingia Fishers Record nitakujibu hapa hapa kwenye hili swali. I remember there is a day nikawa nimeomba na baada ya kulala nikaona vision. I am running somewhere and I am very late. Niko na nguo zangu ambazo najua nikifika huko nitatakiwa kuhudumu. So siwezi kuzivaa, ngoja niziweke kwenye mkoba. Na kwa sababu pia nilikuwa niko late zaidi, naona viatu vinanichosha, nikavivua kabisa, nikavibeba mkononi.
Ukavibeba.
So I was running, running. Wakati ninakimbia nikakutana na sehemu ambapo ni jumba, nimeingia hilo jumba. Kuna producer na kila kitu. Sasa lengo ilikuwa ni kupitiliza upande wa pili. Nikamuuliza, nikaambia
Huyo producer. Hapo ndotoni.
Nikaambia ninatakiwa kwenda, nikamtajia hilo eneo. Akanambia that is the way. Kulikuwa kuna mlango nyuma yake. Nikaenda nikafungua mlango. Kufungua mlango, yani nilikutana ni kama nyumba imejengwa, ni kama mlango umeishia hapa. Alafu kwenye cliff. Then kuna bonde chini ni kubwa sana. Ambao nikiliangalia mpaka naogopa. Nikamwambia anawezaje kwenda upande wa pili? Akasema waliofanikiwa kufika upande wa pili ni wachache sana. Yani hata wewe. Nikamwambia wametumia njia gani? Akasema I don't know. No one has ever said wametumia njia gani kufika upande wa pili. Nikawa nimebaki na huzuni sana. Then in that vision nikamwona G maarufu anakuja climbing effortlessly. Nikaambia kaka G, umewezaje? Akasema nimekuja kukuchukua mdogo wangu. And by that time tulikuwa wote tuko kanisani. He's my brother.
Kipindi bado hajaenda Dodoma.
Kabla hajawa mchungaji Dodoma. So he carried me, akanishikilia hapa. Aliclimb na mimi mpaka akaenda upande wa pili akaweza kunipandisha. Sasa mimi nimekaa hivi juu naambia kaka naomba nikushikilie. Akasema mdogo wangu nilipokufikisha ndio kazi ambayo unatakiwa kuiendea mbele.
Pambana.
Nilitakiwa kukutoa hapa tu kukuweka hapo. Umeelewa?
Unakoendelea ni wewe.
Akasema unaona nini huko mbele? Nikawa naona eneo kuna cloud kubwa sana watu, lakini kuna mwendo mpaka kufikia kwenye ile eneo. Yani it's not same kama karibu naiona, lakini naona kule. Nikamwambia naona watu wengi na stage na nini. Akasema that's where you're supposed to reach. Kwa hiyo nenda. Nikamwambia kaka basi njoo nikushikie mkono njoo. Akasema hapana, hiyo ni njia yako sio yangu. Alafu akarudi. Then nikashtuka. Naonana naye kaka, yani nimeota ndoto hivi na hivi na hivi. Akacheka, niombee mdogo wangu. Alafu ikaishia hivyo hivyo. Same month Paul Mungu akawa amempa maono kwamba anatakiwa kusimama peke yake.
Mm.
Paul Clement.
Mm.
Mm.
Do you remember yeye ndo alikuwa anakuwa managed na Fisher
Yeah, Fisher Records, yeah.
Mm.
Records, yes. Kwa hiyo akasema kule Mungu alichomwambia. The moment he said that, that space was empty.
Mm.
Mm.
Ndo ghafla tu G akaja akamwambia mzee baba pale, Paul hayupo, I think inamchukua Devotha. Kwa akaja baba akaniita, mwanangu fulani kasema 1 2 3 4, just go. Na kipindi hicho ambacho G ananiita nikaanza kupigiwa simu na producer tofauti tofauti kama wanne.
Mm.
Sitawasema.
Mm.
Wa kwanza alinipigia, wa pili ni mtu wa videographer akanipigia, tunataka tukumanage sisi na nini, wakanipigia. Sasa nikawa tu nimewambia nitawajibu.
Mm.
Nilivyokuja kupata huku hii kitu, kwa sababu kama pale maana shetani nafikiri ni kama anajuaga what is happening in the season
Mm.
Mhm.
na anakujaga kuiba kile kitu
Distract,
Mm.
cha kwenye season.
anakudistract. Mm.
Yes. Sikuwa mtu wa haraka sana kuambia nita okay, kwa sababu ningesaini tu mkataba huku ingenibana.
Mm.
Mm.
Bas, kwa hiyo ndio ikatokea hivyo, nikaingia Fisher Records, wakanisaidia kunionyesha kwa sehemu.
Mm. Mm.
Kwa kunionyesha kwa sehemu hii, sasa ndio niko kwenye safari
Mm.
Mm.
ya kuelekea ninakotakiwa kufika. Kwa hiyo for now I don't feel kwamba nimechelewa, kwa sababu kwenye vision I already saw kuna mwendo.
Mm.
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 Yes, kuna mwendo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa katikati kuna darasa kubwa sana ambalo Mungu anatakiwa kunifundisha ili nikifika huko kuna kitu nitakachokifanya ambacho yamkini wengine hawajakifanya.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Okay. Ministry yako ya kuimba umeianza muda mrefu kuanzia wakati tulikuwa tuna kama mlifanya backup hiyo, mlikuwa, I believe ilikuwa ni wakati wa kushoot video au ilikuwa ni live recording?
Ilikuwa live recording ya Sara ya pili, sijui ilikuwa ya pili ile. Mm. Yeah. Yeah.
Ya pili.
Piga hatua.
Lakini we have come a long way kama gospel industry kuanzia kwenye wakati wa CD and then sasa hivi tuna live recording ndo inaonekana kama ni kitu ambacho kinapamba moto zaidi.
Kwa hatua. Mbali.
Kwenye mabadiliko haya unaonaje wewe binafsi? Unadhani tunapoelekea ndiko ama kuna somewhere huko tunakoelekea tunaweza tusifike tunapotakiwa kufika?
Sijaelewa.
Yani huko tunapoenda tunapotea. Yani kuanzia
Kuanzia kwenye mikanda ya kaseti ya peni, VHS.
mikanda ya kaseti na nini, there was a bit of, okay, what I'm trying to say is there was a bit of humbleness wakati ule compared na sasa hivi kwenye haya mambo ya live recording. Kuna a bit of show na nini, there's a lot of that pia. So what do you think personally? Do you think where we are heading to, tunaelekea sehemu sahihi au tunapotea?
Tuko kwenye right track au tuko na tunazidi kupotea kwenye mwelekeo tunaoenda?
Sasa when that was the humble beginning, lakini siwezi kuisemea kwamba ina kwenye, nataka nikutofautishie, nafikiri unaongelea kwenye habari ya humility.
Mhm.
Humility.
Mm.
Yes.
Hasa kwa ministers.
Which is the ni personal.
Mm.
Tukisema humility ni personal, lakini tunaposema kwenye humble
Mm.
Mm.
ni ile namna ya udogo.
Mhm.
Mm.
Labda that was kuanzia kwenye VHS, it was a humble beginning.
Mhm.
Mm.
Tukaanza kupanda, I mean kwenye mikanda ya VHS, maarifa yakaongezeka mpaka kwenye CD.
Mm. Mm.
It was a humble beginning na maarifa yakawa yanazidi kuongezeka.
Mm.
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 Yes. Kwa hiyo kila kitu kimekuja na faida na consequences zake.
Mhm.
Mm.
Yes, yani consequences zake ni kwamba zamani ni kwamba everyone was lazima anunue kanda.
Mm.
Mm.
Lakini sasa hivi nitaenda kudownload wimbo nitautumia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia faida nyingine ni kwamba zamani pia ulikuwa producer mtu wa video anakurekodia nyimbo zako, alafu anachokifanya hata akianza kuposti kwenye YouTube, wakati YouTube imeanza kuingia, walikuwa wanaposti kwenye channel hizo hizo za mtu wa kamera, yani videographer.
Mm. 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 Yani producer ndo ana YouTube channel.
Anajipostia kwenye YouTube channel yake.
Anajipostia.
Yes, alafu wewe unafurahi kabisa kuambia watu nipateni YouTube channel. Unaelewa? Lakini maarifa alivyokuja kuongezeka, maanake ni watu wamekuja kuambiwa ukweli kwamba wewe utaweza kwamba ni mtu anaweza pia akachukua pesa yake.
Mm. Mm.
Maarifa alivyoongezeka, mtu anaweza akapata pesa yake direct ya kile alichokifanyia kazi.
Mm. Mm. Mm.
Coming to the matter of humility, maanake nafikiri hapo ndo ulikuwa umepalenga.
Mm. Mm.
Humility ni mtu binafsi sasa. Yaani hiyo regardless kuna mabadiliko ya teknolojia ama hakuna mabadiliko ya teknolojia. Kwa sababu jambo la mtu na Mungu ni very personal. Japo kuna watu sasa vikijaa sana moyoni vinashindwa kuvumilia. Vinatoka mpaka mnaona sasa kwamba huyu
Maji yamezidi unga.
Maji yamezidi unga. Yeah, hiyo sasa ni jambo la mtu na Mungu wake. Yeah.
Okay. Sisters in Christ. Tell us about that.
Sisters in Christ ilikuwa ni vision ambayo tulikuwa mimi na Rehema.
Okay.
Simfukwe.
Rehema Simfukwe. Rehema Simfukwe is my very best friend way back before anything else.
The kushirikishwa kwenye Chanzo.
Yani hiyo ni miaka ya baadaye sana.
Ngoja kwanza, alishirikishwa kwenye
Kwenye albamu ya Chanzo kuna wimbo mmoja umeshirikishwa.
Ah, okay. I thought kwenye nyimbo ya Chanzo.
Kwenye album.
Okay.
Ya, hiyo ni maisha yetu ya kabla kabisa. Sijui ilikuwa ni mwaka 2010 na ngapi, 17 sijui. Something 16, 17. Yes. Kwa hiyo tulikuwa marafiki. Tulivyokuwa marafiki, Rehema aliwahi kuaga na vision ya kutaka kuwasaidia mabinti. So alianza kwa jina lilikuwa linaitwa Regita. Regita alikuwa tu wanafanya fanya kishule shule form 5 na form 6. Baadaye akaondokaga Moshi akarudi Dar. Tukaianza tena. Kwa akaniita akanishirikisha. Tukaanza tukiwa mimi, Rehema na Nora.
Nora Bernard.
Nora Bernard. Mpaka tukaika group WhatsApp tulikuwa tunajiita Blood Sisters. So yeah, so baada ya hapo tukakaa chini tukaanza hicho kitu. By that time Nora naye alikuwa na kitu kinaitwa Kingdom Investors. Kwa tulikuwa tukifanya kwa Rehema tunaenda kwa Nora. Rehema kwa Nora. So Sisters in Christ ndo hiyo sasa, ndo ibada ambayo tulikuwa tunaifanya, tunakusanya mabinti wote. Alafu tukifikia hapo sasa, mimi na Rehema tunaangaliana nani atahubiri na Nora. Tunaangaliana tunaona tunamtafuta mtu. Tunaomba uhubiri. Tumeandaa ibada. Yeah.
Bado ipo?
Kwa sasa hivi nafikiri mbeba maono sasa alikuwa ni Rehema. Amekuwa na mambo mengi, labda nimuulize Rehema, Sisters in Christ ipo?
Vipi?
Inabidi irudi.
So nimeona una event ambazo unazifanya nje ya kuimba. Kwa mfano kuna Birthing Zion, kuna ambayo umefanya recently, afu
Ndio.
Not Ashamed.
kuna Not Ashamed. Not Ashamed ndo kama
Yeah.
Covering.
covering nafanya. Hebu tuambie what more about that.
More about that.
About that ministry ambayo inakuwa na hizi event ndogo ndogo ambazo unazifanya. What is it?
Okay.
Not Ashamed nafikiri ndo ministry yako ambayo ndani yake inaandaa hizi event nyingine nyingine, si ndio? Tell us more about it.
More about it.
What is it? Inalenga nini na why inakuja na theme tofauti tofauti kila wakati?
Okay, Not Ashamed ni huduma ambayo Mungu amenipa. Na sijui niisemeje, lakini ilizaliwa kutoka kwenye maombi.
Okay.
Ilizaliwa kutoka kwenye maombi na ni moja kati ya kitu ambacho kama nilisema mwanzoni nikasema unaweza ukawa Mungu anazungumza na wewe lakini hujui namna gani unaweza kutranslate sauti ya Mungu. So hicho ni mimi, ni kitu ambacho kimenitesta for almost kama 5 years back. Nikiwa ninateseka knowing natakiwa kufanya nini lakini ilikuwa sijui. Ndani yangu I knew nina wito wa Mungu zaidi ya kuimba. For a long time nilikuwa ninajua. And namna sasa hicho kitu kukizaa ili kionekanike ilikuwa ni shida. So for almost kama 5 years nilikuwa nikilala ninaona I am pregnant and I'm not giving birth. Ikawa inaniumiza sana. Hivi unajua unaota ndoto mpaka inafika hatua ndoto, ndani ya ndoto unajua hii ndoto nimeshaiota, nimeomba, sijapata majibu, nimeichoka. Unasema nikiamka sijui nitamwambia nini tena Mungu. Yani something that was very open. So for almost 5 years I had one dream. Pregnant, not giving birth. Pregnant, not giving birth. Nikiamka moyo unauma sana. Sasa unajaribu hata kufikisha watu, viongozi, watu wakubwa wako. I'm seeing this, I don't know. Tuombe tu, tuombe tu. There's a day I was very tired. I fasted. Nikasema Mungu, sitakula, Sitafanya chochote until you tell me. It's better if I die.
Mpaka nipate majibu.
Ehe. So I started fasting.
Unajua hapa tulikuwa tunasikia
Watu wanatafuta mapenzi ya Mungu, eh? Unajua mwezi wa 8 sisi tunajikita kwenye let your will be done.
Tunajikita kwenye mapenzi.
Na asubuhi hapa nilikuwa tunapiga story na Feni, nikamwambia sometimes Mungu anapokupa, yani anapotaka mapenzi yake yatimizwe, sio kitu chepesi chepesi kwamba kinatokea pap pap alafu kinatokea.
Yeah, it's not easy.
Kwa hiyo ni kama unazungumza kile ambacho tulikuwa tunakizungumza asubuhi.
Tulikuwa tunakizungumza na tulikuwa tunazungumza kuhusu kumsikia Mungu, nikawa namwambia Timo ngurumo.
Kumsikia Mungu, eh. Ngurumo sijui nini.
Kumbe watu wanakaa wanasema bora wafe Timo. Mimi nasubiri mingurumo.
Ndio hivyo. Wewe unasubiri ngurumo.
Yeah, I remember I started praying. Nikawa naomba. Nikaomba sana, yani nilikuwa naomba lakini unajua unalia sana, you don't understand. Unaambia Mungu sikuelewi. Mimi ulinileta duniani niishije? What do you want? Mungu unataka nini? Unajua eh? You don't understand. Kwa hiyo I prayed, na by that time nakumbuka nilikuwa sitaki kuonana pia na watu. Na the better place ambayo nilikuwa nimepanga mwenyewe tu pale Sinza.
Na ulikuwa unakaa mwenyewe?
So what I did, nilikuwa ikifika saa 5 nachukua kaboda mpaka kanisani. Kwa unajua watu wameshaondoka. Napitiliza madhabahuni moja kwa moja, nisitaki mtu anisemeshe. Nikifika nimejifunika hivi nimekaa pale. Kwa nitainama nitaomba huo muda mpaka labda saa 11. Nikitoka hapo naita Bolt tena au boda, nikitoka tu hivi nje, si unajua pale boda zipo, narudi nyumbani. I don't want anybody to find me. Kwa nikasema this time sitaki kusikia kelele yoyote, na simu nikawa nimezima kabisa. Yani hivyo kwamba yani yoyote atakaye nitafuta, yani hamna pa kunipata. Hivyo. Na nikikaa ndani sitoki zaidi ya washroom na chumbani washroom, chumbani washroom, chumbani washroom hivyo. So siku ya tatu nikiwa nimeenda kanisani, nafikiri Mungu alinipa maarifa. Nilikuwa nimekaa pale mbele, akili yangu iko tu kawaida, yani I'm not thinking of anything. Nikasema, nika come across that scripture in the Bible inasema malaika ni roho watutumikiao watakatifu. Nikawa nimesoma ile scripture, nilivyoisoma nikakumbuka ile nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika. Nikasema there is a language of angels. Na nikasema okay, kama ninaomba kwa Kiswahili tu maneno na yananikuwa ni mepesi yamenipelea, maana there is a language of angels that if I can pray, angels will take assignment. Nikasema sasa, unajua mtu you are fed up with life. Yani unajua unajua unaongea malaika mko wapi? Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri. Asante kwa sababu ya neno lako linalosema malaika ni roho watutumikiao. And right now I want you to summon angels for my sake. I want them to come up. And the moment I prayed there, I felt the presence, they came. The moment they came, nikaambia Roho Mtakatifu, nipe lugha ile ya malaika. I want to assign them.
Niwatume kazi.
Niwatume kazi. Na wakati huo nilikuwa nimeshaandika the year, mwaka niliozaliwa na 10 years back, yani up juu. Nikaandika miaka yote niliyozaliwa until that year ambayo nimefika pale kwa 2023. Nilipofika kwenye ule mwaka pale,
Na uko umeandika zile namba?
Just yes, unaanza kuandika 1994, 95, mpaka unafika.
Mpaka hapo,
Yeah. Kwa nikaandika hiyo miaka yangu yote ile pale. Alafu I don't know what came into me. I took my phone nikaenda kwenye compass direction. Nikaielekeza kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Then I put my paper there. Nikasema I don't know kwenye ulimwengu wa roho shetani uliiba wapi, uliniharibia wapi, ulininyang'anya nini, kwa sababu umechukua vitu vingi kwenye maisha yangu. Kwa sababu mpaka nimefika sehemu ambayo niko confused, I don't know, I don't understand what to do. Manake I'm at the point where I don't even know where I am. So I started praying. And the moment I allowed God to give me the tongue of angels, that was the day ambayo pia niliomba lugha ambayo sikuwahi kuijua. Unajua mtu ambaye ukiwa unanena lugha yako unajua this is the tongue ambayo yes, but it came another language hivyo.
Na ilijirudia?
Hapana. Sija, labda niombe tena maombi kama yale. Anyway, so I remember Niliomba nikiwa ni mtu mwenye hasira kupita maelezo, of which yani maombi yangu yote yalikuwa ni "God, give me access." So unajua mbinguni tunasema we are the copy of heaven, kwamba kule kunaweza kuwa kuna ghala lina silaha, lina nuclear bombs, lina whatever, zina nini. Nikamwambia God, mimi I'm not here to negotiate, I'm here for judgment. Mungu wa Yesu umesema tutahukumu ulimwengu. Ulimwengu mkuu, ulimwengu ni pamoja na shetani. I'm here to judge him. I'm judging him for injustice ambazo amezifanya kwenye maisha yangu hivyo. So I started like that. So I was praying like I'm fighting. Yaani nikisema malaika twende kaskazini, ni kaskazini. Unajua unaomba mpaka unahisi kama kusini, I will turn back into that compass direction hivyo. So I was praying, I was praying, nikasema maeneo yote ambayo niliwahi kukanyaga, any place that my feet ilikanyaga katika ulimwengu wa roho, ninarudi back, I'm coming back. If there is anything I lost there, I am coming back. Angels, I'm not alone. I know God, you're with me. So those were kind of prayers that I was praying. Baada ya kuomba hapo, nikaanza kuonyeshwa vision ikiwa primary. Nimewahi kupata radi iliwahi kupiga tukiwa tunacheza, ilikuwa niko darasa la pili. Kuna mti mmoja ulikauka, afu nilikuwa pembeni yake mimi nikazimia. Nikaona ile picha imekuja pale. While I was still praying, nikaona nimepelekwa pale. Alafu nikaambiwa kuna vitu vilizikwa hapa. So tukaanza kufukua. I'm still praying but I'm seeing, ninaona. Tukaanza kufukua, nikawa nimetoa vitu like I don't say, lakini ni kama mawe yana rangi fulani nzuri sana. That was mine. Yani vitu fulani sijui ni nini.
Kama dhahabu something.
Not even dhahabu. Yani I don't know, but very precious. Yes. Nikavichukua, I started praying. Kwa katika kuomba hayo maombi, nimeomba, nimeomba, nimeomba until nilianza saa 5 kuyaomba hayo maombi. God gave me strength mpaka saa 11 ndo nikawa nimemaliza, like amen. Sasa nimechoka. Nilivyochoka ni madhabahu hii, mimi nimelala hapa chini. Nikasema ngoja nisinzie kidogo, kama dakika 10 hivi nitaamka. Baada ya kusinzia, I saw myself I'm pregnant again. And niko kwenye jengo refu, kila chumba ninachoingia I don't find a doctor. Then came a man, mwanaume akaja akasema, "Devotha, nimetumwa kuja kukusaidia uzae." Yule mtu ndio akanisaidia. Nikaweza kujifungua ule mtoto, a very beautiful child, lakini hapumui kwa sababu amekaa. Nikamwambia amekaa tumboni miaka 5. Akanambia yes, lakini ataishi. Kwa akanisaidia mpaka yule mtoto akaishi. So nikawa nimemhold yule mtoto mkononi mwangu. While I'm holding that baby kwenye kile chumba, nikashangaa wamekuja watu. "Devotha, were you pregnant?" I was laughing, yes. "Mbona hatukuwahi kujua kwamba wewe una mimba?" Nikawa nacheka, naambia ilikuwepo, labda tu ilikuwa haionekani. So nimekaa like I'm with my baby, nasema hata nguo ya kumvisha sina. Kwa nikachukua, kulikuwa kuna mfuko pembeni, hii mifuko ya kubebea iliyokuja mbadala wa rambo. Nikauchukua nikamweka kwa juu hivi mtoto, kwa nikawa nimemcover na ule mfuniko. Namwangalia mtoto very cute. Nasema nimnyonyeshe, maziwa hayatoki. Maziwa hayatoki. Sasa nikaanza kulia. Yule kaka amekaa kwenye kona kama pale, haongei chochote, ananiangalia hivi. Watu wamejaa huku sehemu ya mlango.
Hiyo yote ni vision.
Yote ni vision. Bas, baada ya hapo nikaanza kulia, mbona mtoto wangu maziwa hayatoki jamani, atakufa. Akaingia mama mmoja ameniletea, "Devotha, nimeleta chakula cha mtoto." Akafungua, ni kweli ni kama hotpot, lakini alivyotoka it was a Bible very big in every nani translations, na kila nilichokuwa nikisoma ninakielewa sana. Akasema mpe mtoto sasa. So I took that. Wakati ninamsogelea mtoto, it was a liquid the baby was feeding. Yule mama akasema hicho ndio chakula cha huyo mtoto uliyembeba. I was very happy. Yule mama alivyonipa tu akarudi nyuma, kukawa kuna distance ambayo nimekaa. Yule kaka akatoka akaja mpaka kwangu akapiga magoti. Akasema, "Devotha, do you know namna ulivyoteseka mpaka kumpata huyu mtoto mikononi mwako?" Nikamwambia yes. Akasema make sure hafi. Make sure hafi. Aliposema make sure hafi, akasema mimi naondoka. Nikamwambia sawa, nitajitahidi. Akasema jitahidi sana. Kwa alivyoondoka nikashtuka. Nilivyoshtuka nina hali ile ya mwili ni kama mtu aliyetoka kujifungua. Hivi unajua unashtuka sasa mtoto wangu. Baadaye nasema ah, What? Nikakaa, lakini kuna aina ya furaha niliipata sikuwahi kuipata kwenye maisha yangu. Nilifurahi, nikaenda mbele, nikapiga magoti, nikaambia Yesu ninakushukuru. Hiyo hela ambayo ilikuwa natakiwa nichukue bodaboda kurudi nyumbani, mimi nikaitoa sadaka. Alafu nikatembea kurudi sasa nyumbani. Yani very happy sasa hapo. So
Hapo ndo huduma ikaanzia hapo.
Haikuanzia hapo. Namna sasa ya kuanza kutranslate hicho kitu pia kukileta kwenye uhalisia, kwa sababu nobody will understand. Yani vision unapoiona wewe ndio unaona ukubwa wake. Lakini mtu mwingine ukimwambia atasikia si kandoto tu, mbona tunaotaga wote. Yeah, something like that. Sasa kile kitu kikaanza kunila kwa sababu unatakiwa sasa uanze kuingia kazini, lakini hujui unaingiaje kazini, hujui unaanzaje.
Unaanzaje? Ili kuchukua muda gani mpaka kuanza, kutoka kwenye vision mpaka kuanza huduma yenyewe?
Not ashamed. Not ashamed. Siku moja nilikuwa nimekaa nikawa na meditate kwenye ile I'm not ashamed of the gospel, kwa sababu ni habari njema iletayo wokovu. Yeah. Sasa Not Ashamed ilitoka pia kwenye neno la wafalme. Ukiangalia kwenye Not Ashamed pale nimeandika wafalme, Wafalme wa Pili ngapi ngapi, kwenye habari ya wakoma. Wakoma wakasema tukibaki hapa tutakufa, tukirudi Yerusalemu tutakufa, na tuende kambi ya Washami, wakituua tutakufa, wakituhifadhi tutaishi.
Tufe.
Nikasema God, what I know ni kwamba nina wito na nina mzigo ndani yangu. Nikiendelea kubaki hapa nitakufa. Nikiacha kabisa hii vision ife, huyu mtoto afe, nirudi nilikotoka, nitakufa. Na kuendea huku huku. Ukiniua niue, ukinihifadhi niishi. So baadaye nikasema I am not ashamed, kwa sababu nikaanza kuona hofu, watu watasemaje, watu watanionaje, watu wana namna ya kuwaona watu. Yani kuna watu ambao wakiwaona wanasema huyu ndo kaitwa. Hamna kitu hapa.
Huyu bado.
Hamna kitu hapa. Yes. Kwa hiyo tunaishi kwenye hayo mazingira ambayo yani huwezi kuaminika kama hatuna kitu cha Mungu ndani yako.
So Not Ashamed inakuwa na hudumia nini sana sana? Yani what's the goal yake kufanya? Nini ambacho Mungu aliweka kwako kwamba ufanye sasa kupitia Not Ashamed?
It's a revival for prayer, worship and the word, but it's a movement. Yes. Not Ashamed is not a church. It's a movement. Kwa hiyo I don't see a church. Yani sasa hivi ukiniambia picha ya kanisa, labda Mungu aje kuileta huko mbeleni. I don't have that picture for church.
Kwa it's a movement, you do things kwa maelekezo.
It's a movement kwa maelekezo. Yani I see myself pengine nikifanya makongamano, yani hivyo, mentoring women, mentoring ladies wenye wito wa Mungu ndani yao, ambao wana vitu ambavyo mimi nimeshapita kwenye darasa kwa sehemu yangu, ninaweza nikawaambia ABCD. Yes.
Okay. Muda wetu umetukimbia kidogo hapa.
Kabisa.
Yaani nitamani uendelee kuongea lakini sasa nikiangalia saa ndio maana najaribu kwenda hivyo. So watu wakiwa wanatamani kumpata Devotha na kupata huduma yake wanampataje?
Nina namba ya simu, nina Instagram.
Tutajiepo.
Nina Voda 0769 58 96 01.
Na Instagram Devotha, Minister Devotha.
Yes, Minister Devotha. Kona
I'm Not Ashamed ina specific Instagram au bado unatumia kwako?
yes, ina Instagram account yake. Hivyo vinaitwa Not Ashamed.
Na kama
Ya mtu akiingia hata kwenye Minister Devotha Instagram, pale kwenye biography nimeweka pia accounts zangu almost zote, Not Ashamed ikiwepo pia.
Okay.
Na kama mtu anataka counseling?
Mtu akitaka counseling, yes, I receive them.
Okay.
Okay.
Sawa.
Ninaona watu.
Okay.
Yes.
Sawa, sisi tukushukuru sana.
Sawa. Asante sana Minister Devotha.
Tumefurahi kuwa na wewe. Nafikiri tutakuita tena maana kama ndo yani tumegusa juu juu sana.
Yeah, kwa sababu
Yeah, sehemu kubwa naona bado Nilikuwa nakukata. Sawa, Mungu akubariki sana. Asante wewe ambao uko unatusikiliza toka tulivyofungua redio yetu saa 12 asubuhi mpaka sasa hivi ni saa 3. Asante wewe ambaye umetutumia jumbe, asante wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kwenye social media za kwetu. Mpaka Jumapili ijayo, endelea kutufuatilia hapa ni Mjini FM 92.5. Unaweza ukaifuatilia pale kwenye YouTube, ukafuatilia kwenye social media Mjini FM au ukafuatilia kwenye Gospel Beats na mambo yakawa vizuri sana. Mimi naitwa Timo Sambwe.
Na mimi naitwa Faith Masika.
Mpaka Yes.
Tulikuwa na DJ Wadox. Mpaka Jumapili ijayo. Mungu akubariki.
Amina, amina.